Elias Madoshi. Naitwa nani? Elias Madoshi. Mchungaji Elias Madoshi. Naitwa nani? Mchungaji Elias Madoshi. Dini nzima iseme naitwa nani? Mchungaji Elias Madoshi. Haya ndio majina yangu, najulikana hivyo, lakini yako majina ya kikazi. Si ndio? Sinajua kwamba kuna mtu anaitwa mwalimu. Si ni kweli? Kwa hiyo akiitwa mwalimu maana yake ni jina. Sema basi ni jina Kuna watu wanaitwa dokta.
la kikazi.
Akiitwa dokta maana yake ni jina Yaani professional yake ndio inamdhamini awe hivyo.
la kikazi.
Wala sio usengenyaji, ni taaluma. Tuko pamoja? Lakini anakuwa na jina lake aliyoitwa na wazazi, lakini bado ana roho la kikazi. Tuko pamoja?
Amina.
Ninayo matatu ya kikazi. Naitwa mzee wa heshima. Mzee wa nini?
Wa heshima.
Yaani zunguka Tanzania nzima hii. Unaweza kusema tunaye mchungaji Madoshi huko, akasema mnaye mzee wa heshima. Ukaanza simjui, naitwa mzee Nafundisha heshima.
wa heshima. Amen.
Sio mzee wa upako, wa heshima. Lakini nalo la pili la kikazi, naitwa mzee wa kulipuka bila kusambaratika. Yaani hiyo ni tofauti na magaidi. Magaidi wanalipuka wanasambaratika. Lakini mimi nalipuka sisambaratiki. Naganda hewani kama barafu ya Sweden. La tatu, naitwa mzee wa kuserereka bila kuteleza. Hayo ndio mambo sasa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Nilikuwa Shinyanga, nimetumika kama miaka isiyopungua 10. Baadaye nikahamishwa kikazi, niko Dar. Lakini bado familia yangu iko Shinyanga. Mambo yako hivyo. Jumanne wa mama tukutane. Si sawa? Si sawa? Semeni mfanye, semeni sawa mchungaji. Semeni basi sawa. Jumanne hapa nahudhuria mapema. Hata mngesema saa 5 mimi ningehudhuria. Lakini tukutane tu hiyo mida. Ila saa 9 mimi nitakuwa hapa. Narekebisha mambo kwenye ulimwengu wa roho. Sawa? Mapema tu niko hapa, nimekunja magoti. Tafuta kiti cha enzi kwa matumizi ya hayo. Sawa mpaka hapo?
Sawa.
Natamani kuona vijana.
Si.
Basi sema tu kwamba kesho basi. Natamani kuona vijana. Lakini usishangae, unaweza kuona kesho umehudhuria. Ukaona mahudhurio kesho. Tamani kuona vijana. Tujifunze kijana na utandawazi. Sema ni kijana na nini?
Na utandawazi.
Uione globalization inavyowameza vijana. Utandawazi ulivyobeba usasa. Na kijana anapenda mambo ya kisasa. Leo tumekuwa na vijana kanisani, akianza kurap utafikiri wa rohoni mno. Shetani huniwezi, huniwezi. Lakini mpime kwenye mambo ya kiroho alishakuwa. Lakini kurap, huniwezi shetani, huniwezi, huniwezi, huniwezi. Ipo siku tutakutana. Maabara ya kiroho inawatenda. Lakini ipo siku tutakutana wa baba. Amen. Kwa nani semeni? Wa baba. Wa baba tu.
Tupo.
Oho. Tupende tukosae wa baba.
Amen.
Maana kuna wamama lakini wa baba. Tunaangalia mwanaume katika Biblia. Amekaaje mwanaume katika Biblia? Asifiwe Yesu.
Amen.
Sasa ndugu zangu, semani, nimechelewa kufika kwa sababu ya nilitakiwa kwenye Sunday school ya wakubwa ningelikuwepo. Nimeshindwa kwa sababu jana usiku kama saa 3 nina mdogo wangu ambaye anakaa Salawi, ni mwalimu. Alihudhuria nyumbani akiwa na mke wake, amemleta mama mkwe wake government hospitalini. Mke wake akiwa mjamzito, mimba ambayo ina umri wa miezi 6, 7 hapo. Sasa kwa alikuwa anasumbuka sana, huko ameletwa hapo. Basi tukawa naye hapo. Lakini alfajiri hali ya hewa ikabadilika, mama ikawa na shida. Baadaye mtoto akatoka akapumua sekunde chache. Sekunde chache karibu saa akafariki. Kwa hiyo asubuhi mapema nikampigia.
Mchungaji, asubuhi mapema nilikuwa hapo, nimekuwa hapo government na nini na nini na nini. Taratibu tumefanya hivyo. Baadaye yule shemeji ataondoka mchana ataagwa, lakini ikabidi kuchukua kile kiumbe kwenda kuhifadhi. Sasa unajua sasa sio cha uzengo, yani ngunguni, yani mtaro ilishwe. Tuko pamoja mpaka hapo, maana iko imekaa. Kwa hiyo sasa nimekuwepo hapo kwa matumizi hayo, ndio maana nimechelewa kufika kwenye Sunday, mpaka hata kufika tu nimechelewa. Si umeona nimechelewa?
Amina.
Usifikiri uzembe kazini, hapana. Ni mambo yalitokea kwa mtindo huo, yananihusu. Yananihusu. Hata familia yote waliotoka Salawi huko watu wasiopungua 4, na mwingine akapatikana wa huku huku mwalimu, waka watano, wote wao wamehudhuria nyumbani. Nikamwambia mimi nakwenda kazini, tutakutana jioni. Si ndio? Si mradi wa facilitate tu.
Amina.
Unamkabidhi Yesu, anafanya heshima, unawawezesha, wanapungwa hewa kitaaluma, na wewe unakuja kufanya heshima huku, si ndio? Semeni sawa mchungaji.
Sawa mchungaji.
Mambo yapo hivi. Sasa funika macho.